Nimeulizwa swali hapa kwamba ukihisi una wito wa uchungaji au ukiona una wito wa uchungaji ndani yako, nini cha kufanya? Naweza nikakupa majibu mawili au matatu kwa haraka haraka ambayo yanaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, uchungaji una sifa kubwa tatu. Kwa nadhani katika hayo mambo matatu au hizo sifa kubwa tatu unapaswa kufuata kuona nini cha kufanya ili uweze kuyafanya hayo mambo matatu. Jambo la kwanza, mchungaji ni mlezi. Inamaanisha kwamba jukumu lako kubwa ni kuwa na uwezo wa kuishi na watu. Unapaswa kujifunza namna zozote, masomo yoyote au kupata mentorship yoyote ambayo unahisi kwa hii itaniwezesha kuishi na watu. Kuishi na watu. Pastoral is about people. Kuchunga ni kwa habari ya kuwa na watu, uwezo wa kuishi na watu, maisha ya kawaida kabisa. Ndio maana kuna watu wengine wana uwezo mkubwa wa kufanya hata miujiza, lakini kuishi na watu wanashindwa. Hawafai kuwa wachungaji, hawana sifa za kuwa wachungaji. Hiyo namba moja. Namba mbili, uchungaji ni kwa habari ya kutoa elimu, kwa habari ya kufundisha, kwa habari ya kutoa neno la Mungu. Hili neno la Mungu haliwezi kutoka hewani, huwezi kushushiwa. Maanake ni kwamba lazima ukae ujifunze, lazima usome neno. It means inabidi uanzishe habit, uanzishe tabia ya kujifunza neno. Kujifunza neno kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba wewe manual guide yako, kiongozi wako, katiba yako ni Biblia. Unapaswa kujifunza Biblia, iwe ni formal au informal, iwe kwa njia rasmi au kwa njia isiyokuwa rasmi. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote ya Bwana. Hiyo namba mbili. Namba tatu, mchungaji ni role model. Mchungaji ni kielelezo. Mchungaji anafuatwa na watu. Inamaanisha utakapoona wito wa uchungaji ndani yako, kuna mambo kuanzia hapo upaswi kuyafanya, ukijua kwamba kuna watu ambao wakikuona unafanya watakuiga, watakufata. Unapaswa kujizoeza kupata utauwa, kujizoeza kuishi maisha yenye maadili mema. Kwa maana moja au nyingine, kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya ukiwa peke yako, ukiwa kijana wa kawaida, lakini ukiona una wito sasa hutakiwi kuyafanya tena. Maana imempasa askofu kuwa mtu asiyelaumika. He must be above reproach. Hayo ametaja askofu kwa maana ya cheo, lakini hali kadhalika kwa shemasi, hali kadhalika kwa mchungaji. Hutakiwi kulaumiwa. Kama kuna mambo ambayo ulikuwa unayafanya yanaleta rumors mtaani, unapaswa kuyaacha ili uweze kuwa pure, ili uweze kuwa kielelezo, ili uweze kuwa msafi na jamii iweze kukufuata. Barikiwa.